Yes, bana, inakuwaje mwana Tupo Digital wherever you are, it's another day, another time, another blessing, another power. Kama kawa kama dawa tunakutana tena hapa ndani ya Infos Kibao. Ukipenda chokifanya you can call me Nice Sauti na Nasi, mtangazaji wa taifa, twenzetu pamoja kwa umoja zaidi. Mara baada ya jua kuzama, mara baada ya siku kuisha, sasa ni time ya relaxation man. E bana, kupitia kurasa wa Instagram wa Pastor Ufufuo, huyu ni Nabii Daudi Mashimo, Komando Mashimo, yeye anajitaga mtumishi wa taifa, mchungaji wa taifa. Ameposti picha ya Haji Manara, huyu hapa akiwa ni mdau wa soka nchini Tanzania, akiwa na Zailisa. Zailisa huyu hapa ni mwigizaji kutoka katika kiwanda cha Bongo Movies Tanzania, Tanzania 255, akisindikiza na caption inasema ujinga wa sisi wanaume huwa tunafikiri ukiachwa na demu uliyekuwa unamhudumia kila kitu au unamlipia kila kitu eti atakukumbuka. Sasa ngoja niwaambie, hawa viumbe hawakumbukagi chochote, labda tu huko alikoenda akutane na kitu ambacho hakukitarajia. Ulimpa gari, sijui ulimnunulia simu, ulimlipia ada, hizo ni shida zako, sio zake. Akipata mwingine zaidi ya huko hakumbuki hata robo. Akipata mwingine zaidi yako hakukumbuki hata robo. Na usije ukafanya kosa la kumkumbusha mwanamke mambo mazuri uliyomfanyia pale mnapoachana au wanapokuacha bro, atakuona wewe ni lijinga la mwisho. Alafu akapiga akamention Haji Manara pamoja na Zailisa. Hii hapa sasa sijui ndo kijembe tuseme au ndo nini. Hii hapa Haji Manara, Pastor Ufufuo amecompare na kucontrast hapa. Hapa amefanya mlinganisho. Ukumbuke kipindi cha nyuma hapa kuna kipindi Haji Manara alishachwaga solemba na mpenzi wake Rushaina. Nakumbuka ile safari yao ya waliendaga Dubai kule na nini, afu baadaye Haji Manara akaja akatokeza hadharani kwamba oh, sijui nimeachwa like na stuff kama hizo. Sasa ameposti picha hapa akiwa na Haji Manara hapa akiwa na Zailisa, alafu akaandika caption kama hii. Wewe unafikiria vipi? Mimi nikija kwenye uwanja wa comment, kwa sababu mara nyingi huwa nakuwa ni mdau sana wa comments. Mmoja anasema andiko lako bora kabisa hili pasta. Mwingine anasema leo ndio siku umeandika la maana kuliko siku zote. Ujumbe umefika huo. Kumbe kuna wakati mwingine unakuwaga na akili sana mpaka malaika wa mbinguni wanafurahi. Punguza kuendekeza njaa, utakuwa na akili. Huyu hapa ametoa comment kwa Pastor Ufufuo, Nabii Komando Mashimo, Nabii Mikaya. Ila hata hao wanaohudumia siku hizi pesa zikiisha au ukipunguza kumpa, anarudi kula vichwa vya 300,000. Hatari sana. Huyu mwingine anakuja anasema hatimaye leo dishi limekaa sawa, alijayumba. Mtumishi itakuwa ameibiwa simu. Sawa, huyu anakuja anasema pasa alafu unahubiri kuachana. Pasa halafu unahubiri kuachana. Huyu mwingine anakuja anasema mtumishi wa Mungu unapata wapi muda wa kufuatilia zinaa? Mwingine anakuja anasema ni wewe au umeibiwa simu? Mashimo leo ametoa fakti. Hivi kuna siku akili yako inatulia leo? I see. Au kuna mtu kakuandikia. Manara vipi hapo leo umekutana na Msukuma Mashimo? Aya, hizo ni comments, maoni ya waja juu ya kile ambacho kimetokea. Amemposti Haji Manara pamoja na Zailisa akaandika hiyo caption hapo. Maoni ya waja amezungumza mengi juu alichokiandika Pastor Ufufuo kwenda inaonekana ni kama amemlenga. Sio inaonekana kwa sababu hapa nikiangalia juu hapa kwenye mwisho wa posti ni kama amemtag Manara pamoja na Zailisa. Sasa tusubirie, je, Haji Manara atamjibu Pastor Mashimo au ataamua kupotezea? Dondosha maoni yako hapo juu ya hichi ambacho Pastor Mashimo amekifanya. Mimi naitwa Nice Sauti na Nasi as normal as usual, tukae kaa watu.